Basi nawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Anayenena pamoja na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru, na tunajifundisha kuhusu habari ya kupiganiwa vita na Mungu wetu. Tunamtumikia Mungu ambaye huwa anatupigania vita usiku na hata mchana, na kila mmoja huwa anapigana vita vyake, maana vita vyako sio kama vita vyangu, lakini jawabu ya vita ya kila mmoja inapatikana kwa neno la Bwana. Kwa sababu hiyo, kila vita ambayo wewe unapigana, ambayo mimi napigana, suluhisho huwa inapatikana katika neno la Bwana. Na katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu inaongea kuhusu habari ya watu ambayo huwa wanatupika tungali wabichi. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna watu huwa wanapika nyama yako kama unatembea kwa barabara. Yaani huyo mtu anachukizwa na wewe mpaka anasema mtu huyu afadhali angekufa tumukule nyama zake angali hai. Na ni watu wengi ambayo wana mawazo kama yale, ambaye wanakuwazia tu mambo mabaya, wanakufikiria mpaka wanaona afadhali ungekuwa hauko hai. Yaani wanakutengeneza uwe kitoweo, lakini unatembea kwa barabara. Ni kama vile ambavyo mtu huwa anaona swara, yule mwindaji akiona swara huwa anaanzia kufikiria vile ambavyo akiishika ataitengeneza iwe kitoweo kizuri. Na kuna wanadamu waovu hapa duniani ambaye huwa hawaachishi kufuatilia maisha ya wanadamu. Wanafuatilia maisha yako, na wengine mpaka wanatamani maisha yako yawe na ubaya, yaharibike. Hebu sikiliza katika Zaburi 27 mstari wa kwanza inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome na uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Neno la Mungu linasema ya kwamba licha ya kwamba watesi wamejipanga ili wanile nyama zangu ningali mubichi, lakini Mungu nimemfanya kuwa tegemeo la maisha yangu. Nimefanya Bwana kuwa kimbilio la maisha yangu. Na nipoza kila wakati ninapokuhudumia huwa ninaongea kuhusu habari ya kukubali Mungu akupiganie na akutetee. Maana Mungu ameniita katika eneo la ukombozi. Hilo ndio eneo ambayo Mungu ameniita. So mara nyingi ukisikia nikiongea kuhusu habari ya vita, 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 maana ile mwito mahali Mungu ameniweka ni mahali pa vita. Na ni kwa sababu hiyo ni lazima tuelewe vile ambavyo vita huwa vinapiganwa. Bible imesema ya kwamba kuna watu ambaye huwa wanakukula ungali mubichi kwa barabara. Akikuangalia tu hivi anaona kama ameona kitoweo. Na saa hiyo anakuwazia mabaya. Anafikiria vile ambavyo utaangamia, anafikiria vile kizazi chako kitateseka, afurahie. Maana kuna watu wengine Bible huwa inasema ya kwamba hawawezi wakalala pasipo kumwaga damu. Sio tu kumwaga damu ile tu ati damu ya kuonekana, yaani maisha ya mtu yapitie magumu ndiposa wao wawe na furaha. Nafsi zao huwa zinashibishwa na mambo mabaya. Kuna watu kama hao duniani na hawatawahi kosa. Usijidanganye ya kwamba utakosa watu wabaya katika barabara yako. Kwa hivyo kitu cha muhimu sana, Mtunga Zaburi anasema ya kwamba yeye aliweka macho yake kwa Mungu. Na nipoza wale ambao wanamvisia kwa mabaya, watu wale ambao wanamtamani wa mle nyama yake angali mbichi, Mungu naye anaweza kumpigania na kumtetea. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, ni lazima ujue kusimama na usimame na neno la Bwana. Usisimame na propaganda, usisimame na maneno ya ovyo, usikubali kuongea maneno kama hauna msingi wa neno la Bwana. Adui atakuangamiza, watakukula nyama ukiwa uhai, wataona ukiteseka, wataona ukikuliwa na jiggers kwa miguu yako. Hiyo ndio matamanio yao. Wanatamani kuona kwa madeni, yani wanatamani waone umeangamia katika maisha yako. Hiyo ndio furaha ya wale maadui wa maisha ya mwanadamu. Lakini Biblia imesema mstari wa pili, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Hiyo ndio neema ambayo tunaomba siku hii ya leo. Wale wote ambao wanajipanga kupigana na wewe, Mungu akaweka jiwe la kujikwaa katika maisha yao. Wanajikuta ya kwamba wamejikwaa na wanaanguka chini. Wanauliza, huyu jamaa tunaona karibu Kamate hii familia tumeona karibu tuizamishe, hii ndoa tulikuwa tumeona kabisa tumeimaliza, lakini Mungu anasababisha wajikwae na wanaanguka chini. Na hiyo ni kumaanisha kwamba ulinzi wa Bwana ni wa muhimu sana kwa maisha yetu. Maana wakati mwingine hawa watu ambao wanataka kutukula tungali wabichi, hata wewe huwajui, haujui kuna mipango mibaya inapangwa, lakini Mungu tu anasababisha watu wale wajikwae, wanaanguka chini wenyewe. Kuna wakati mmoja nilienda kule kwa branch yetu ya Njoro, kanisa letu la Njoro, na nikaenda nikapatiza katika mto wa Njoro mahali kunaitwa Kisima. Na nilipopatiza kukawa kuna mchawi ambaye alikuwa ana uchawi wake, alikuwa anatumia uchawi wake ndani ya mto. Maana wachawi wao wanaoperate kwa mito, huwa wanaoperate kwa bahari, hizo vitu huwa wanaoperate kwa nchi kavu, kwa miti. Hizo ndizo madhabahu za wachawi, wao wanaoparetia ndani ya nyungu na vioo, lakini yeye alikuwa anaoparetia kwa mto. Sikujua alikuwa anaoperate aje, lakini wakati tulienda tukaombea huo mto ndio tupatize watu. Tulipopatizana kwa huo mto, huyo mchawi alikuwa ni mama, akaanzia kuambia wazee wa kanisa letu huko Njoro ya kwamba mwambie huyo pasta wenu tutamuua. Na nilipoenda Jumapili huko Njoro, maana natoka tu hapo kwa mji wa Nakuru nikienda Njoro, nilipoenda wazee wachache wakaniambia baada ya kumaliza ibada, kuna mama anasema atakuua. Sikutamani hata kusikiliza ni maneno yao, maana sasa akitamani kuniua na sina sababu ya kuuliwa. Maana kama uko na sababu ya mtu kukuua ogopa, lakini kama hauna sababu ya mtu kukuua ustahili kuishi maisha ya hofu. Maana Mungu kama anapiganaga vita atakuinuka kukupigania, na hivyo ndivyo tunajifundisha. So Sunday ya pili nikaenda, wazee wakaambiana baada ya mimi kumaliza ibada, inaonekana mchungaji haukuelewa venye tulikuambia. Nikawauliza kwani ni nini? Si tulikuambia kuna mama ambaye anataka kukuua. Nikawauliza nyinyi ndio mnauawa ama ni mimi? Na nikatoka nikarudi tena kwa mji wetu hapa Nakuru. Ya Sunday ya tatu wakati nilimaliza ibada wakaniambia hapana. Sasa hii kitu imekuwa wazi, maana huyu mama sasa hajifichi. Anasema huyu mchungaji wenu aliua madhabahu yangu kule mtoni. Wakati alikuja mkapatiziwa kwa mto, madhabahu zangu zilikufa na mimi lazima nitamuua. So wazee wa kanisa wakanikalisha Sunday ya tatu. Nikawauliza sasa nyinyi ni nini inawasumbua nyinyi? Mimi sitaki kujua ni nani ananiua, sitaki kujua ni nini anasema. Nyinyi wacheni kusumbuka na hiyo. Mimi ndio nitauawa, mniwache aniue. Ni kwa sababu ukielewa neno la Mungu vyema, unajua vile Mungu ako tayari kufanya kwa sababu ya maisha yako. Wale ambao wanakuogopesha, wale ambao wanakutishatisha, kama umesimama na hili neno kama David, kama umesimamia kusudi la Bwana, ustahili kuwa na hofu. Wakasema, he, inaonekana wewe mchungaji hauelewi. Huyu mama tumemuona sasa atatekeleza kile kitendo. Na huyu mama kumbe alikuwa na vijana wake ni wawezi wa mabunduki, na alitamani sana hao watoto ndiye alikuwa anataka kutumia waniue. Na kwa juma kama moja hivi ilipoisha, kukawa kukionyeshana kwamba kuna 3 brothers na 1 cousin wamekufa. Na kijana mmoja ambaye alitoka huko Njoro mahali kanisa liko, akaniita runinga akiwa kwa taarifa. Akaniambia, baba, kuja uangalie. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, unaona huyu mama anaonyeshana wakilia hapa kwa runinga, hawa watoto watatu wamekufa, 3 brothers ndio watoto wake, na alikuwa anataka kuwatumia akuue. Yeye ndio mchawi mwenye ulikuwa unaambiwa alikuwa na madhabahu kule mtoni. Nataka kukufundisha neno mpendwa siku hii ya leo. Angalia vile neno la Bwana linasema. Wengine wanatamani kula nyama yako ungali mubichi. Yaani wanakupangia ungali unatembea barabarani. Lakini nataka kutangaza kwa neema ya Bwana, wao ndio wataanguka, watajikoa na wataanguka chini. Mungu atawamaliza na amalize kizazi chao, na atawacha wewe ukisurvive. Wataacha wewe ukifikia hatima yako. So mimi wakati hiyo ndio nilimuona mara ya kwanza huyo mama. Huyo kijana akaniambia hapana, huyu mama ndiye alikuwa anasema atakuua wakati umeambiwa na wazee mara tatu kule Njoro ya kwamba amepanga kukuua. Na sasa angalia, wale watoto walikuwa watumike waniue, Mungu amesababisha wafe. Hawakuanzia kuiba wakati huo.
Walianzia kuiba na walikuwa wametesa watu wengi, maana walikuwa wezi wa mabunduki. Lakini kwa sababu wamenyosha kidole sasa kwa mtumishi wa Bwana, Mungu akasema ni majira yao sasa ya kuanguka, maana ile barabara wanapitia ni ya mcha Mungu. Na wewe siku hii ya leo, David anasema yeye aliweka tumaini lake kwa Bwana. Na kisha wakati aliweka tumaini lake kwa Bwana, wale ambao walivisia maisha yake, wale walitamani kula nyama yake angali mubichi, Mungu akasababisha wajikwae. Na mimi siku hii ya leo ninatangaza kwa neema ya Bwana, yeyote yule anafuatilia anga yako akajikwaa kwa nguvu za Bwana, akajikwaa, akiwa karibu tu na kukushika hivi, anaanguka kwa nguvu za Bwana. Mungu anamwangusha mpaka mwisho, aidha akate tamaa ama asipo achana na wewe. Wacha Mungu wetu apigane na maisha yake, wacha Mungu wetu akutetee. Na hivyo ndivyo Daudi anasema, walipojaribu kula nyama yangu ningali mubichi, Mungu alikuwa anasababisha wajikwae mbele zangu. Na hivyo mpendwa, ninatangaza kwa neema ya Bwana, ninajua kuna watu wengi sana ambaye ujumbe huu utaleta uhai ndani yao. Watu wajikwae kwa sababu ya Mungu wetu. Wacha watu waanguke, wale wanajaribu kupigana na wewe, watu ambao wanajaribu kukimbishana na wewe, watu ambao wanasema hautaweza, hautafanikiwa. Wacha kwa neema ya Bwana wajikwae na waanguke chini katika jina la Yesu. Mstari wa 3 inasema, jeshi lijapojipanga kupigana na mimi. Maana kuna watu ambaye pia wanafanya kolabo. Kuna watu wanajua kufanya kolabo, wakishindwa anaenda anaita mtu mwingine, akishindwa anaita mtu mwingine. Na hata mapepo huwa yanafanya kolabo. Ukisoma katika Mark 5 inasema ya kwamba siku moja kulikuwa na mtu mmoja aliishi ngambo ya Wagerasi, na neno la Mungu linasema mtu huyo aliishi akijikatakata siku zote kwa yale makaburi, alikuwa hata damu usiku na mchana, maana kafara moja ambayo huwa shetani anahitaji ni damu za wanadamu. So huyo mtu aliishi akijikatakata na alikuwa mwenda wazimu, na Bible inasema watu wao walijaribu kumfunga kwa minyororo lakini hawakuweza. Lakini Yesu wakati alivuka ng'ambo ya Wagerasi, neno la Mungu linasema yule pepo alikuwa ndani ya yule mtu, alipomuona Yesu akamuuliza, uko na nini nasi? Wewe unataka kutuangamiza kwa sababu gani? Na wacha niwaambie watakatifu, wale ambao wewe unasema umeokoka, kama umeokoka kwa uhakika na unatembea na njia ya utakatifu na Yesu mwana wa Daudi anakaa ndani ya moyo wako, ustahili kuishi maisha ya hofu. Ustahili kuishi maisha ya hofu. Ustahili kutetemeshwa na wanadamu na maneno yao na mipango yao. Yule mapepo wakati alimuona Yesu akamuuliza, uko na nini nasi we mwana wa Mungu? Akamuuliza, kwani nyinyi mnaitwa nani? Yale mapepo yakasema, sisi tunaitwa Legioni, maana yake sisi ni mapepo wengi ndani ya mtu mmoja. Hiyo ni kusema hata mapepo yenyewe huwa yanafanya kolabo. Na naamini ya kwamba maybe huyo mtu kulingana na neno la Bwana alikuwa wakati mmoja ameokoka, hiyo ni aposto, akarudi nyuma. Maana neno la Mungu huwa inasema ya kwamba wakati unajuana na Mungu kisha urudi nyuma, pepo yule mmoja alikuwa anatawala huwa anaenda anaita pepo wengine wa saba. Hiyo inafanyika sasa ni kolabo ndani ya huyo mtu mmoja. Hiyo nimesema ni aposto, hakuna mahali imeandikwa, ni kwa sababu ya ufunuo wa neno la Bwana. Yule mtu alikuwa na mapepo ambaye yako na kolabo ndani yake, so yalijiita jina lake Legioni. Na hiyo ni kumaanisha kwamba sisi tunaoperate tukiwa mapepo wengi. Na wacha nikwambie siku hii ya leo, mapepo huwa hayapigani. Mapepo huwa yanajua kanuni moja ya ufalme ili uweze kupanuka na kuendelea. Yesu akifundisha anasema, mnasema ninatoa mapepo kwa nguvu za mapepo, kwani hamujasoma neno la Bwana? Neno la Mungu linasema ufalme ukiinukia mwingine ni kuisha huwa unaisha. Na kwa sababu hiyo Yesu anajua ya kwamba hata mapepo yenyewe yanajua tukipigana sisi mapepo kwa mapepo ufalme wetu utatindikiwa. Lakini huwa ninahurumia kanisa la Bwana, maana kanisa peke yake ndio huwa tunapigana sisi kwa sisi. Utakuta pasta huyu anapiga yule, utakuta mshirika huyu anapiga wa kanisa lile, lakini mapepo wanajua hiyo kanuni, huwa hawainukiani, maana wanajua kanuni moja ya kumaliza ufalme ni ufalme uinukiane wao wenyewe. Wakati watu wanainukiana, ufalme huo huwa unaregea, unakosa nguvu. Kwa sababu hiyo tunaona katika neno la Bwana, tunaona Shetani huwa anafanya kolabo. Mstari wa 3 imesema jeshi lijapojipanga kupigana na mimi. Hiyo ni kufahamisha ya kwamba maybe mtu ameshindwa, alafu kisha anaenda kuitisha kolabo. Anaenda kuita huyu, anaita yule, anasema lazima huyu mtu tumuleta chini. Maana kuna watu wanaoperate hivyo. Wanasema huyu mtu liwe liwalo, tutahakikisha amelamba mchanga. Usiogope mpendwa, kuna Mungu mbinguni. Huyo Mungu ambaye unamwamini, endelea kuwa na imani na yeye zaidi. Hata vile ambavyo unasikia watesi wako wanakupangia mipango, endelea kujiunganisha na Mungu zaidi. Usihofu, usitetemeke, hata wasikupotezee wakati wa kushinda kuuliza ya kwamba wamepanga mipango mpaka wapi. Hiyo sio juu yako, hiyo ni juu ya Mungu yule ambaye unamwamini. Wacha Mungu atawacha, wamepanga mipango yao yote imekamilika, alafu kisha wakati imekamilika watabomoka nayo, hiyo mipango itawabomoa. Na wengine watakuja kwako kukuibia siri, wakikwambia fulani na fulani tulikuwa tumejipanga na wakaniweka kwa miksi yao ya kwamba tukufanyie hivi na hivi, lakini huyu Mungu wako ametusambaratisha, ametutesa, ametuangamiza. Watatangaza kuhusu habari ya Mungu wako. Natangaza hivyo katika jina la Yesu. Watakuja kusema hayo maneno ambayo kuhani anayasema. Huyu Mungu wako ametutesa, huyu Mungu wako ametusambaratisha, huyu Mungu wako yale mambo tulikutakia ndio sisi tunaona kwa watoto wetu. Yale mambo ambayo tulikutakia ndio tunayashuhudia kwa ndoa zetu. Ndoa zetu hazikuwa zinayumbayumba mwanzo, lakini wakati tulisema pigana na wewe, sasa tunaona maisha yetu yameanzia kuyumbayumba. Bible inasema ya kwamba licha ya kwamba jeshi kubwa linaweza jipanga kupigana nami, moyo wangu hutaogopa. Sikia neno mzuri, moyo wangu mimi sitakaa na hofu. Hata wewe unatangaza kwa neema ya Bwana, usikubali kukaa na hofu za maadui, usikubali, maana silaha moja na ni kubwa na ni ya ajabu, inakaa kama missile, ni hofu kwa maisha. Wakati shetani anakutia hofu na hiyo hofu ikushike, hiyo ni kumaanisha already amekushinda. Wakati hofu ya shetani inaingia ndani yako, already hizo battle umeshindwa kitambo, umeshindwa na hizo vita, umeshapigwa. Haustahili kuwa na hofu, hata wajipange kiwango gani, hata jeshi kubwa lijipange. Bible inasema ya kwamba mimi sitaogopa vita, ijapo nitokea, hata hapo nitatumainia. Hata wakati nitaona kabisa wamepanga na mambo yale wameanzia kuyafanya, bado mimi nitaweka tumaini langu kwa Bwana. Mstari wake wa 4 unasema nini? Unasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hebu sikiliza David vile anasema. Jambo moja mimi ninajua ni ya kwamba hata watesi wakijipanga wapigane na mimi usiku na mchana, mimi kile ninajua ninagojea ni kukaa kwa nyumba ya baba yangu. Siko hapo kutangaza ya kwamba nilishindwa. Siko hapo ni kwa sababu ninajua Mungu ni Mungu wa vita. Ninajua vile Mungu anapigana vita. Mimi niko hapo, kile ambacho nitatarajia, watu wamejipanga, wanafanya mambo yao, ni ya kunimaliza, ni ya kuniangamiza, lakini mimi tumaini langu bado ninajua kitu kimoja, ninatamani kuishi kwa nyumba ya Bwana. Alafu anaongea maneno mazuri sana, anasema tazama uzuri wa Bwana. Hebu imagine, ni mtu ambaye ako kwenye vita. Tunaongea kuhusu habari ya mtu mwenye ako kwa vita. Watu wanajeshi wanajipanga kupigana na yeye, lakini yeye anamaliza kusema jambo moja mimi tu nitakuwa ninalifanya ni kutamani kukaa kwa nyumba ya Bwana siku zote, ni utazame uzuri wake, uzuri wa Bwana katikati ya vita, vile ambavyo Mungu anapigana vita vyako katikati ya vita. Huyo mtu asemi ya kwamba nalala usiku, ninaamuka usiku, ninastuka, ni kwa sababu ya vile watu walikuwa wamenipangia. Ninalala, ninaota, ninaona nikinyongwa. Hapana, yeye anasema ninakaa ni utazame uzuri wa Bwana, nitazame vile ambavyo Mungu anapigana vita vyangu, nitazame vile ambavyo Mungu ameangusha na wamejikwaa mbele zangu, niweze kushuhudia. Na anasema ya kwamba niko tayari na mimi ninajua ya kwamba nitashuhudia. Na wewe ninataka kutangaza nikiwa mbele za Bwana, uwe kama David. Jua ya kwamba unastahili kuwa na moyo wa kuona vita zimepangwa. Wewe jipange kushuhudia ushindi wa Bwana. Jipange kushuhudia yale Mungu amefanya katika maisha.
Usikae na hofu, usikae na kutishatishwa, usikae na kila usiku unakaa unastuka, kila usiku unakaa tumbo lako linakatika. Mpendwa, hiyo ni kumaanisha kwamba vita vile umeshindwa. Lakini kama David anasema watu wamejipanga, wanajeshi najua wamejipanga, lakini kitu kimoja ninajua, nitaishi kwa nyumba ya Bwana, niutazame uzuri wa Bwana na nishuhudie mambo makuu ambayo Mungu anafanya. Mpendwa, siku hii ya leo, hata wewe na mimi tumeitanishwa sawasawa wito wa David. Tuna uwezo wa kumngojea Bwana wakati wa vita. Tuna uwezo wa kungojea ushuhuda wakati wa vita, sio wakati wa kujipigania, sio wakati wa kujitetea. Na wacha nikwambie leo hii huwa ninaenda huko Njoro, maana hata hawa watu wa Njoro wote ni watu wengi zaidi, ni kama watu almost kama watu 400 ambao wanaishi kwa hiyo kijiji mahali kanisa letu liko. Na walijua hiyo majanga ya huyo mama ya kusema ya kwamba anataka kunila nyama yangu ningali mubichi. Lakini leo hii huwa ninaenda, wakati nimeenda kuwatembelea huko, ninawauliza, je, yule mtu mwenye alikuwa anaua apostle ako wapi leo? Juu hata yeye aliingia kwenye kimya. Mahali alikuwa anatazamia watoto wake waliingia kwenye kimya, na yeye hakumaliza mwaka, na yeye akaingia kwenye kimya. So mimi nimebaki nikihubiri injili mpaka leo. Hata wewe utabaki ukifanya kile Bwana amekusudia. Ninatangaza hivyo katika jina la Yesu. Bado utabaki ukijenga hiyo ndoa, bado utabaki kampuni yako ikiendelea. Watesi Mungu atawasababisha wajikwae. Watesi Mungu atasababisha waanguke. Wale wanajipanga kwa sababu ya maisha yako, Mungu atasababisha waaibishwe. Wewe maisha yako itaendelea, na natangaza katika jina la Yesu, maisha yako yataendelea, maisha ya watoto wako yataendelea, maisha ya mume wako yataendelea, maisha ya mke wako yataendelea. Usisimame na kutazama hofu za maadui. Wewe angalia neno la Bwana liwe msaada, liwe kinga ya maisha yako. Na huyu Mungu ambaye tunatangaza kumhusu ni Mungu hajawahi shindwa katika vita. Hata wewe ninakutangazia kwa neema ya Bwana ya kwamba vita vyako ukiamini, already Mungu amekushindania. Utakuwa unasema kama David, ninatazamia ushuhuda katika vita hivi. Mimi ninajua kitu kimoja, kama Mungu hajawahi shindwa katika vita, hata mimi na vita hivi ambavyo nimeandaliwa na watesi wangu, Mungu atanipatia ushuhuda. Nataka kuomba pamoja na wewe mpendwa, na hili neno liwe msaada mkubwa kwa anga yako, kwa anga ya maisha yako, kwa anga ya vizazi mpaka kizazi cha nne. Baba, katika jina takatifu la Yesu, tazama neno lako lina uhai, neno lako lina uzima. Wengine hata sisi watu wengi wametamani watule nyama zetu tungali wabichi, lakini kwa msaada wako, kwa nguvu zako Bwana umetulinda. Na ninatangazia mtazamaji wangu siku hii ya leo, kwa hii neema ambayo imebeba mtume, hata yeye pia hii neema ikamsaidia, hii neema ikaleta suluhisho katika hizo familia. Usikubali wale watesi wafurahie, usikubali Bwana, wacha wajikwae, wacha hata wanajeshi wanapojipanga bado tuwe tumetumainia kwako, na wewe Mungu wetu ukatuletea suluhisho. Hiyo familia itainuka mbele ya watesi wake, hiyo jamii itasimama mbele ya watesi wao. Baba, ninatangaza hiyo biashara, hiyo ndoa, hiyo karia, hiyo mwito itasimama mbele ya watesi wa huyu mtazamaji wangu. Natangaza kwa neema ya Bwana nikijua kwamba neno hilo lina uzima na litaleta faida katika jamii hiyo, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na hata tunashukuru. Mtazamaji wangu mahali popote unanitazama, ama uko hapo na hujamkubali Kristo, nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Sihitaji shetani tena na kuhitaji Yesu. Kutoka leo tafuta kanisa nzuri la kiroho, nenda mahali pale. Hadi kipindi hicho kingine cha maji yenye uzima. Mimi ni wako Apostle Hosea Kimani Wambugu. Tuko located pale Free Area Home Center, mji wetu ambaye tunaupenda, mji wa Nakuru. Shalom, shalom, shalom.